Na huku hayo yakijiri, wahudumu wa bodaboda katika maeneo bunge ya Mumias Mashariki na Mumias Magharibi wameiomba serikali ya kaunti ya Kakamega kuwapa maji ya kuosha mikono bila malipo, wakidai kwamba maafisa wa kaunti wamekuwa wakiuza maji, hali ambayo inawanyima fursa wengi wasiojiweza kutimiza agizo la kuosha mikono kila wakati. Wakizungumza katika hafla kupokea maski 1,000 kutoka kwa wakfu wa Barasa na David Wamasi, wahudumu hao walilalamikia uhaba wa maji kila mara wakilazimika kununua kutoka kwa maafisa wa kaunti. Wakiongozwa na mwenyekiti wa bodaboda Mumias Mashariki Michael Omwanda, wafanyabiashara hao wameitaka serikali kuhakikisha wanapata maski mapema ili kuwawezesha kupambana na janga la korona.
Tunateseka upande wa maji sana, kununua maji kila siku. Tunaomba Mheshimiwa Oparanya kwa hii janga la corona, tafadhali aachilie maji, tutumie maji. Itakapoisha hii janga la ugonjwa, maji tena tutaendelea ku operate venye tulikuwa tuna operate nayo.
Lakini tunaomba serikali iongezee hizi mask ziwe nyingi kwa bodaboda.
Because sasa vile tunarudi nyuma, tunapelekea vijana wetu wenye wanaendesha bodaboda ili at least wakuwe na mask kwa ajili kazi imekuwa ngumu sana.